Kijana, naona damu ya mtoto mchanga inakufuata fuata, inakusumbua.
Nakwambia naomba niambie kweli. Jenifa, naomba niambie, sitaki.
Wewe kwa nini unakaa nyumbani? Unataka kuolewa?
Hapana.
Sasa Mama Jenifa, naomba nikuruhusu, lakini katika kukuruhusu nakupa masharti yafuatayo. Kwanza kabisa, huyu Jenifa anaonekana hata sare. Kwani sweta liko wapi hapo Jenifa?
Iko nyumbani.
Jenifa, niliona sweta lako limechanika chanika mikononi. Nataka ukamnunulie sweta nyingine. Unajua wakati mwingine mnaweza mkawa nyinyi wazazi mnawaathiri watoto kisaikolojia. Mtoto akiona watoto wenzake wamependeza, wamevaa vizuri, yeye anajiona mnyonge. Kwa hiyo hakikisha unamtafutia sare zilizokamilika. Mtafutie begi na madaftari. Kesho asubuhi Jenifa nimuone darasani. Jenifa, nitakufuatilia.
Sawa mwalimu.
Na kuanzia kesho ukifika asubuhi hapo unafika ofisini kwangu una saini. Saa 8 kabla hujaondoka kwenda nyumbani unafika ofisini kwangu una saini tena. Na nikuone kwenye vipindi vya jioni na vya Jumamosi kwenye ufanyaji wa mazoezi.
Sawa, nashukuru mwalimu.
Asante sana mamangu. Nashukuru sana mama.
Asante. Asante, karibu.
Nashukuru sana. Na asante mama.
Simamia kizazi chetu mama.
Nashukuru sana mamangu. Asante.
Simamia kizazi chetu.
Nashukuru sana mama.
Haya, asante.
Asante.
Karibuni sana.
Baba, mwalimu, nashukuru sana.
Haya, karibuni tena.
Nashukuru sana.
Ikitokea tatizo kuhusu mtoto, basi fika ofisini.
Na nashukuru sana.
Haya, karibuni.
Asanteni sana.
Sawa.
Kazi njema.
Haya.
Haya.
Mama, kazi njema.
Karibu sana. Asante.
Poa mwanangu.
Wae, niambie mwanangu Adamu.
Kama fresh. Mbona mwanangu haonekani pale kijiweni mwanangu?
Nipo mwamba.
Ah, bigi haonekani bigi.
Mishe mishe, si unaelewa?
Mishe mwanangu.
Ni mtoto wa kiume mwanangu.
Oh, sasa sikia, sikia mwanangu.
Elewa.
Unampata mama yake Jenifa?
Namuelewa, kwani vipi?
Sasa sikia mwanangu. Maza kaja kafyumu kinoma. Afu kasema mwambieni Eriki anitafute. Asiponitafuta atakiona cha moto mwanangu.
Sema nini dogo?
Niambie mablaza.
Yule mkoechi sometime jau. Umeshaona?
Shida nini mwanangu? Mbona mnakuwa mnazingua nyie?
Sio tunazingua.
Hey, maelekezo.
Hiyo ya kwangu mimi.
Ah.
Dogo kama wewe nikikwambia huwezi yabeba.
Ndio.
Sawa.
Haina noma mwanangu, lakini mnachofanya mwanangu sio fair. Hebu kajaribu kuongea naye, maana akaja kapandisha hasira juu mwanangu.
Dogo punguza hofu.
Ndio mwanangu.
Yule mkolechi nampata. Oya mwanangu.
Niambie mwanangu.
Ngoja mimi niamshe kisingi au si.
Haina noma mwanangu, tutajua tutakutana kijiweni mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Poa mwanangu, lakini acheni kuzingua. Poa basi.
Alafu unajua mdogo wangu umezingua kitu kimoja. Yule shoga sijui unamuita Eric yule. Dogo nikija kukutana naye dogo mimi nakuja kuwaua wote unajua. Unajua kwa finish wote unajua.
Sasa mimi nimefanya nini kaka?
Sitaki kabisa ni ndio maana nakwambia kwanza ni aibu unaenda shule uende.
Shule naenda.
Mimi nataka uende shule lakini nikikutana na Eric mimi nakunyonga. Anaua kabisa sikufichi.
Aya, sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Mimi nimekwambia siwafichi dogo, ende sijui kani mind yao nini mdogo wangu. Nilikuwa nakutisha ila simtaki Eric sawa. Mimi naondoka kitaa hapa nikatafute ya kula baba.
Haya.
Mimi mkubwa wako si aniwekee msosi wewe.
Wewe unazingua kaka, wewe unavuta mabangi huko. Mimi mkubwa hakuwezi kukuelewa.
Bangi nini wewe? Bangi kitu gani wewe?
Ah, ni kaka naye huyu. Mama anaongea kila siku hapa, yaani anachoka mwenyewe. Ah.
Ndio muda wa kuandaa mashamba kupata mazao mengine. Ah, Melina.
Ah, Tundu, kumbe ni wewe.
Ah, Melina, niambie. Wema. Uko poa? Mimi nilikuwa nafanya fanya shughuli zangu hapa bustanini hapa, sinaelewa. Subiri, subiri kwanza.
Niache.
Samahani, na shida nataka kuongea. Samahani.
Utanifuata nyumbani, nataka niwahi sasa.
Samahani, nakuomba kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu, samahani lakini. Melina, nakupenda sana.
Unanipenda nini? Unataka kufungwa wewe?
Tulia, mimi nakupenda wewe.
Usinichanganye, unanipenda ule mwenyewe una mbele wala nyuma. Hebu achana mimi.
Hebu tulia. Leo utanipa.
Nitakupa nini? Hebu niachie.
Utajua, utajua.
Niachie.
Tulia, hivyo hivyo. Tulia.
Niachie.
Tulia, nifanye mambo yangu wewe. Tulia.
Mimi nimekosa nini? Unataka kunifanyia hivi?
Tulia, hivyo hivyo nifanye kazi yangu. Ole wako umwambie mtu yoyote pale kijijini kama nimekufanyia kitendo hiki nakuua.
Unajua nini blaza?
Eh, dogo niambie.
Lazima tuwahi kuenda huko, tuwahi kurudi.
Poa dogo, unajua nini? Yale mazingira ya maskani yale inabidi tuwahi kuwaona tufanye dogo.
Oya Melina, vipi? Mbona unalia? Mbona unalia Melina?
Blaza afa na damu.
Ay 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 ay.
Inabidi tumsaidie.
Melina. Melina. Melina nini?
Sikia blaza.
Amenibaka.
Nani? Nani Melina?
Blaza, achana kwanza nayo blaza,
Nani?
Tundu.
tumsaidie tumfikishe hapo kijijini blaza.
La.
Pole dadangu, pole.
Ah, poa, twende twende. Tembea mdogo, jikaze, jikaze, jikaze.
Mambo yanaendelea kijijini kwetu hapa blaza.
Jikaze, jikaze, jikaze Melina, jikaze Melina.
Mr. Kitufe,
Ndio kama
hivi ulipata taarifa ambayo alitoa jana mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
niliipata vyema, tena nilipata vizuri sana.
Ndio. Sasa tuna jambo moja la kufanya.
Ndio kiongozi.
Unajua sisi tumebeba dhamana ya nchi na wananchi wote unaowaona wanatuangalia sisi juu ya usalama wao. Japo wanasema jukumu la ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao ni kila mwananchi, lakini sisi tuna dhamana kubwa kwao.
Ni kweli kiongozi.
Na ukiangalia hapa kijijini kwetu, kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea sio mazuri, ikiwemo na ile kesi ambayo si muda mrefu wameona huyu mzee amekuja hapa kushtaki.
Ni kweli kiongozi.
Kuna baadhi ya vijana na baadhi ya watu ambao wanatumia nguvu walizonazo, si unanipata?
Ndio nakupata.
Wanatumia nguvu walizonazo kunyanyasa wanakijiji. Haya, angalia huyu mzee leo anakuja anasema kwamba alikuwa na eneo takribani hekari 25, lakini zote tena ni ndani tu ya kijiji chetu. Kwa nini si kwingine? Sasa tunalo jukumu la kufanya,
Ni kweli kiongozi.
tuna jukumu la kufanya ili wanakijiji waone kwamba polisi wa hichi kijiji wapo bega kwa bega na sisi. Na kuna barua ambayo nimeshaiandaa, utampelekea mwenyekiti wa mtaa. Tunahitaji sapoti yake kubwa sana, kwa sababu yeye ndo anayofahamu memba wote wanaopatikana katika hiki kijiji. Si unanielewa?
Nakuelewa kiongozi.
But there is something which can be make this situation to be difficult.
Mambo haiwezekani.
Shida nini? Ah, niambie shida nini?
Na shida na mkuu wa kituo.
Una shida gani? Si ndio maana mimi niko hapa, ina maana hujui wajibu wangu au?
Hii taarifa nataka nimpe mkuu wa kituo.
Shida yako ni nini sema? Taarifa sasa niambie chanzo, shida ni nini mpaka umefika hapa kituoni?
Nimeibiwa.
Ah, umeibiwa?
Ndio.
Ah, unaitwa nani?
Si naitwa Kapwela.
Sema haraka, unaitwa nani jina lako? Kapwela. Ah, okay. Kakae pale.
Haina tatizo tu.
Mkuu, kuna mwananchi yuko nje ana shida.
Ndio. Sawa, mruhusu aingie ndani.
Wewe pita ndani.
Naam. Shikamoo afande.
Mara.
Sasa
Una shida gani?
Samahani afande, mimi nashtaka nimeibiwa simu.
Umeibiwa simu?
Ndio.
Aliyekuibia simu unamjua?
Ndio namjua.
Mkuu, nadhani umemsikia kijana.
Ndio. Ya, nimemsikia. Mr. Paul, nipatie faili.
Yes. Sawa kiongozi.
Kijana,
Naam.
unaweza ukaniambia ni mahali gani ambapo umekutana na huyo mtu mpaka akakuibia simu?
Ndio naweza.
Okay. Ya, kijana, Wewe jina lako unaitwa nani?
Naam. Naitwa Kapwela.
Kapwela.
Ndio.
Kapwela nani?
Kapwela Justin.
Kapwela Justin.
Ndio.
Unaweza ukaniambia kabila lako wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mfipa.
Mfipa.
Ndio.
Na unaishi mtaa gani?
Naishi mtaa Kichangani hapo juu.
Kichangani.
Ndio.
Okay. Yeah. Ehe, kijana unaweza ukanieleza ilivyokuwa mpaka ikapelekea wewe kuibiwa simu?
Ndio.
Okay, nahitaji maelezo yako.
Wakati natoka dukani, nilipotoka dukani kwa watu, maana baba aliniagiza simu. Nikiwa njiani, yule jamaa nikakutana naye jamaa njiani, akachomoa kisu kwamba toa ulicho nacho.
Ndio.
Mimi nikaona isiwe tabu, nichukua simu nikamgea, mimi nikapita zangu.
Okay.
Ndio.
Na ile simu unaweza kuwa unajua namba ya simu ambayo ya line ambayo ilikuwa inapatikana kwenye ile simu?
Ndio naijua.
Lakini pia email za ile simu unaweza kuwa nazo?
Ndio nazijua.
Okay, na yule kijana unaweza kumjua au ndo mara ya kwanza kukutana naye?
Yule ndo mara ya kwanza, ila nikimuona tu nikikutana naye namjua.
Sasa Mr. Paul,
Yes, kamanda.
Chukua faili, mpatie huyu kijana karatasi, aandike namba zake za email kwenye ile simu pamoja na namba ya simu kwa uchunguzi zaidi. Lakini baada ya hapo nitahitaji uende kwenye idara ya upelelezi pale, upeleke hiyo namba pamoja na hizo email, na nahitaji ile simu ihakiwe mara moja, tujue sehemu gani inapatikana, na ikiwezekana huyo kijana uchunguzi wake uanze mara moja.
Ndio. Ndio kiongozi. Sawa kiongozi.
Na nafikiri mimi nimepigiwa simu ya dharura na mheshimiwa, kuna kikao ambacho natakiwa niende pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya ile idara ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Kama unavyojua nilichaguliwa kuwa ni memba wa ile kamati, so na kuachia hii hapa kesi uifanye ipasavyo na kuamini kijana wangu.
Sawa kiongozi.
Mimi nafikiri ifanye hiyo kazi na utamwandikia Rabi huyu kijana. Mimi naomba nimalizie kujaza document hapa afu then tutaendelea.
Sawa kiongozi.
Sawa. Kijana, ukiweza kuandika namba unaweza kwenda.
Naam. Ndio.
Sisi kama jeshi la polisi tutafanya uchunguzi na nafikiri naomba urudi hapa siku ya Jumanne, kila kitu kitakuwa kimekaa sawa, wala hata usiwe na shaka.
Sawa sawa.
Lakini pia utakapopata changamoto aina yoyote huko njiani usiogope kurudi, kwa sababu tupo kwa ajili yenu nyinyi wananchi.
Sawa.
Alabi yako ni hii.
Asante.
Ukimuona popote, toa taarifa kupitia namba hizo hapo.
Ndio. Haina tatizo. Naombeni msaada wenu afande.
Sawa, hamna shida.
Haina tatizo. Naenda.
Asante, hilo swala tutalishughulikia.
Sawa sawa.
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 Hey, wewe vijana.
Naam afande.
Vipi, ana shida gani?
Amebakwa.